Huyu hapa ni mmoja watu ambaye alikuwa anashabikia vizuri. My brother, mambo? Mzuka mwingi.
Aona maswala.
Unakimbia wapi? Mechi umeonaje kwanza?
Eh bwana, mechi kali sana. Mechi kali bwana, kuna nimeona Pacome kakiwasha, Ibra kakiwasha na wachezaji wengine, ila nimefurahi zaidi kuna timu iliyokuwa inacheza na Lamata FC, sijaikariri jina. Nini? Eh bwana, yule kapteni ambaye alitoka, mimi yule jamaa na zawadi yake. Simjui kiukweli. Naomba nitumie hii mic yenu na hii mic yenu pamoja na hii na zawadi yake mshikaji. Yaani popote alipo, kama kuni DM ni DM sura yake nimeikalili. Ila sijui nampataje. Kwa hiyo naomba nitafute. Mimi na zawadi yake. Kaupiga mwingi sana. Mimi ni timu Lamata lakini kakiwasha sana. Hata nilipokuwa natoka mimi sikupenda. Yeah.
Leo umeogeshwa goli 3 ndugu yangu.
Of course ndio hivyo, mpira ni kawaida kufungwa, lakini tumeshapita. Kwa hiyo kapteni ambaye alitoka akaingia mtu mwingine, yule mtu mrefu, kapteni wa timu pinzani ya Lamata, namuhitaji na zawadi yake. Yeah.
Sawa, sawa. Alikiba naye, Alikiba ametolewa na timu yake mapema sana. Neno kwake.
Alikiba na timu, nilishasema hilo swala mapema sana. Kwa nini mnanirudia rudia? Hadi ndugu yangu na mimi namwambiaga ukweli siku zote. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Ndugu yako Sholo Mwamba jana amefanya vizuri na timu yake. Neno pia kwake.
Nampa hongera. Katisha sana. Katisha, nimeona timu yake nzuri. Yeah.
Tegemea kuwa utakuwa unashabikia timu ya Singeli na nini? Sababu wana wa Singeli, lakini pia alizungumzia kiingilio milioni 2 bwana, sio watu wa Singeli ukipata milioni 2 sio mchezo, lakini tumekuja hapa kwa ajili ya mama.
Mimi nilikuwa tu niko busy na majukumu. Na nilikuwa kwenye majukumu ya Mheshimiwa Rais, lakini nilijisikia vibaya. Timu yangu ingeingia pia, lakini mwakani inshallah tutaingiza timu. Yeah.
Tegemea kwa sababu kwa namna ambavyo Sholo Mwamba alizungumza kuhusiana na hiki kiingilio cha shilingi milioni 2 kwamba ilikuwa nyingi sana. Au kusogeza karibu bwana Dulla Makabila, bwana milioni 2 mchango unaweza ukadondosha hata kiasi fulani.
Sasa mimi nina hela nyingi. Sawa, kilichokuwepo ni mawasiliano, ni kule tu ule ubize wa kazi na nini. Mimi sikuwa kabisa hapa da. Si unaelewa? Lakini ningeweza kuingiza timu, hata timu tatu ningeingiza. Milioni 2 kitu gani babu? Mimi natumia hela nyingi sana.
Sawa, dua la kumalizia, najua hili mashabiki wengi sana watamani kulifahamu. La mwisho, wewe ni brother, lakini pia niliona hata ulikizungumzia hiki kitu kwa ukarimu sana na watu walikupongeza wakasema kwa Dulla sasa amekuwa. Na hii ni kuhusiana na kile ambacho Maimartha alikizungumza kwamba Zailisa siku ya harusi ya Hamisa Mobetto alikuja nyumbani kwako, lakini pia alirudi chungu cha kwanza kwa Haji Manara. Clear the air kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Maimartha.
Hiki kitu nimekiongea zaidi ya mara moja. Zailisa toka tulivyomalizana sikuwahi kuonana naye. Sio yeye wala sio mume wake. Wala sikuwahi kuwasiliana naye. Hata hiyo story ya Maimartha mimi nilimind pia Maimartha, nikamwambia Maimartha umezingua. Nampigia simu namwambia, nikaona kama anaweza kuleta mambo ya kurekodiana, nikakata, ila kiukweli Maimartha akanikosea mimi, kamkosea Zailisa, kamkosea pia na Haji. Aheshimu tu ndoa, maisha yaendelee, vitu vimeshapita. Yeah.
Nimeona Haji Manara amepeleka swala mahakamani, barua zimeshaanza kutembea za wanasheria. Kwa namna moja ama nyingine, nadhani yuko sawa kile ambacho amekifanya, kuchukua hatua za kimahakama za kisheria zaidi.
Iko sawa kama amechafuliwa, iko sawa. Iko sawa, yani kama kachafuliwa ana haki ya kufanya hivyo. Anafuata sheria, ni sawa. Bora hata aje nenda mahakamani, mimi nakuloga mzee, mimi sina muda.
Wewe uende mahakamani koroga.
Mahakamani kaka, kweli tuanze kukusubirishana kwenye mabenchi, sina huo utoto.
Ungempiga kitu atulie.